BBI ikiwa hakuna, hakutokufa mtu, lakini madaktari wakiwa hakuna, watu watakufa. Twaweza kuishi bila BBI, bali tukiwa na BBI ndio mambo yatazidi kuharibika, itakuwa msege mnege. Solution ya nchi hii sio BBI. Solution ya nchi hii ni kuangalia zile essential services zapatikana, madaktari walipwe, ziangaliwe namna yoyote, zile pesa za BBI na zile pesa zilizoliwa za KEMSA zitukuliwe, wale wapewe madaktari.
Ni baadhi ya viongozi wa vyama mbalimbali, chama cha SUPKEM, chama cha CIPK na chama cha CICC wamekusanyika hapa kwa ajili ya kulaani vikali dhulma dhidi ya madaktari.
Sisi kama viongozi wa kidini tunasema huu si wakati wa kushughulika mambo ya kisiasa na mamlaka na wadhifa. Majua Wakenya zaidi ya 900 wako na maradhi ya ugonjwa ya korona, hawana madawa, hawana usaidizi, hawana namna. Hivi saa hii madaktari wamegoma kwa sababu ya kukosa vifaa ya kujikinga kutokamana na hii janga. Manas wamegoma kwa sababu ya hali kama hiyo, na wengine wamekufa na wamepoteza maisha yao. Tunashangaa sana viongozi ambao waliochaguliwa, badala ya kuangalia hali hii vipi watasaidia Wakenya, wanaangalia vipi watapata mamlaka, vipi watakuwa na cheo, vipi nitafanya nini baada ya mimi kumaliza muhula yangu. Hii ndio kazi ambayo inaendelea Kenya, ambayo inaonyesha ni ubinafsi na inaonyesha si sawa. Sisi tunashangaa sana wale ambao wanaimba nyimbo ambayo inaitwa BBI. Hatuoni kama kuna faida yoyote wala manufaa yoyote BBI. Hivi saa hii Kenya inataka kuangaliwa wagonjwa wanasaidiwa vipi. Angalia wale ambao wanakwenda kila siku, wanaenda kwa Mombasa Cement kuchukua mkate na kuchukua unga sima. Wanatoka wapi? Mombasa, kila sehemu wanatoka ili apate unga moja na apate mkate moja. Wanatembea masafa mrefu kuonyesha Wakenya shida walionao, badala ya kuangalia hawa ambao pengine Januari shule inafunguliwa, hawajui watoto wao watapeleka vipi na kazi hawana. Leo watu wanafikiria mambo ya BBI. Mimi nashangaa sana mtu kama Raila Odinga ambaye alikuwa anajiita mtetezi. Raila juzi anawaambia madaktari, vumilieni kwa sababu nchi haina pesa. Lakini Raila anasema mambo ya BBI kufanya kura ya maoni yuko tayari kutumia 14 billion. Hii 14 billion kwa nini isitumike kusaidia wagonjwa? Kwa nini Wakenya silishwe chakula? Lakini haangalii kwa sababu wanaangalia mamlaka yao. Kwa hivyo tunawaomba Wakenya, lazima tuamke, lazima tukatae. Hiyo si sawa, madaktari wanavyofanya ni sawa, wagome ni sawa, kwa sababu lazima waangaliwe. Kenya tunavyoelekea ni vibaya, njia tunapeleka Kenya si sawa. Hawa viongozi wawili Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, mimi nataka niwaambie waogope Mungu, wajue kuna kifo. Nyimbo ya BBI isimamishwe, na mtu yoyote ambaye anaimba nyimbo ya BBI ni mtu ambaye hajali wa Kenya na ni mtu ambaye hana kazi na Wakenya. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kidini hatuungi mkono BBI, hatuko pamoja na wao, na kama tutapata watu wa kupinga, sisi tunataka kuunga mkono ya kwamba lazima wakataliwe, lazima wakatae wa Kenya. Sisi tunashangaa siku za nyuma Raila Odinga na grupu yake walikuwa wakilalamika ofisa ya utawala kutumika ni makosa. Walikuwa wakisema leo mambo ya BBI machifu na DC na madio wanatumika. Hii ni haki gani? Hii ni usawa gani? Kwa hivyo sisi tunawaambia Wakenya, Wakenya lazima waamke. Kwa niaba ya viongozi wengi, Tunasema BBI lazima isimame. Kwanza tushughulike manzo mambo ya wagonjwa, tushughulike mambo ya madawa, tushughulike Wakenya tunaweza kuokoa vipi. Januari shule ikifunguliwa watoto wetu watakuwa hali gani? Pia tunataka kuomba KEMSA, wale waliokula pesa ya KEMSA lazima washikwe. Sisi tunataka kuona walioiba, ambao baadhi yao ni viongozi wanasiasa ndani ya hizi vyama, lazima washikwe na wachukulie hatua.
Tumwambia rais, wewe uliapa kiapo kwamba utailinda nchi hii, na mojawapo ni kuwalinda wananchi. Wananchi leo ni wiki hawana matibabu kwa sababu madaktari wamegoma, na wamegoma hakuna mishahara, wamegoma zile pesa zao pia zakatwa bila wao kujua, na mambo mengi. Hivi leo yasikitisha, madaktari wafanya maandamano. Ilikuwa isiwe ni madaktari, ni watu wote wafanye maandamano, kwa sababu ni kiungo muhimu sana madaktari, haswa kwa wakati huu ambao kwamba majanga hili limeenea, kuna kila aina maradhi. Coast General si ya Mombasa, ni ya Coast nzima. Wagonjwa wamekuja kutoka kila mahali, leo hawana madaktari. Na sababu ni nini? Sababu ni kwamba hawajalipwa wala hawatolipwa. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba serikali haina pesa. Sababu ni nini? Sababu ya ufujaji wa mali ya umma. Serikali imekuwa haina tena pesa. Wamechukua treasury juzi pesa za kuverify BBI. Piga kelele wataka 400 million kufanya verification ya forms za BBI. BBI ikiwa hakuna, hakutokufa mtu, lakini madaktari wakiwa hakuna, watu watakufa. Twaweza kuishi bila BBI, bali tukiwa na BBI ndio mambo yatazidi kuharibika, itakuwa msege mnege. Kwa hivyo twawaambia solution ya nchi hii sio BBI. Solution ya nchi hii ni kuangalia zile essential services zapatikana. Madaktari lazima warudi, walipwe, ziangaliwe namna yoyote zile pesa za BBI na zile pesa zilizoliwa za KEMSA zitukuliwe, wapewe madaktari. Madaktari ni lazima warudi kwenye kazi zao na sio kutishwa ati kuandikwa madaktari mengine, haitowezekana. Mtawaandika hamuna pesa, mtawadanganya watu wengine, hawatodanganyika. Kwa hivyo tuwaambia serikali, BBI sio solution ya nchi hii. Lazima madaktari waangaliwe, lazima, kwa sababu Januari twaanza kufungua mashule. Hali ni hivyo, na yasemekana wave 3 iko njiani aja. Nchi nyingine wameshaanza lockdown ya wave 3. Spain, Fransa, kila mahali. Saudia, Oman wamefunga mpaka boda zote kwa sababu waogopea ile wave 3 itakayokuja. Yawezekana kuwa nchi leo wenda mbio juu chini watafuta vaccine ya kuwadunga watu wao. Sisi twenda juu chini twataka BBI. Nchi zote watu wako kwenye vaccine. Ukifungua mitandao nchi zote ziko kwenye vaccine, lakini Kenya haiko kwenye vaccine, iko kwenye BBI.
Kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya ukosaji wa hisia ya kibinadamu kwa viongozi. Hawa si viongozi, hawa ni wawakilishi ambao kwamba wameweka matumbo yao, njaa yawasumbua, wana ugonjwa wa kutaka ukubwa.
Mungu ana preserve maisha ya kila mwanadamu, awe ni daktari, awe ni muuguzi, awe ni nani, Mungu anajali sana maisha ya kila mwanadamu. Nchi yetu yajulikana kama nchi ambayo ya muogopa Mungu sana, lakini yale ambayo yanatendwa na viongozi wetu ni kinyume na vile ambavyo watu wa Kenya wanajulikana. Patia BBI Kenya hatuelewi ni nini BBI, hatuielewi kabisa, Wakenya hawaielewi. Inasukumwa katika koo ya Wakenya kwa lazima, na kama itafanya mambo mengine Kenya yasiendelee sababu ya hiyo BBI, afadhali Wakenya basi wakataane nayo. Na ninaungana na viongozi wenzangu ambao wamesema afadhali Wakenya nao pia waungane kwenda barabarani na kusema haifai. Asanteni.
Manake nafika wakati sasa mtu anakaa chini anafikiria hawa viongozi wetu au hii serikali yetu inapelekwa na viongozi ama inapelekwa na majambazi. Watu ambao kwamba hawataka kusikia lugha, hawataka kutathmini, kuangalia hali ya Mkenya wa kawaida. Wanaangalia hali zao tu za kisiasa na hali zao za kimapesa. Hili ni jambo ambalo kwamba haliingia akilini na hatuliungi mkono, na haya masala ya BBI hatuyaungi mkono sisi kama Supreme Council na wenzangu hapa ambao kwamba tumejumuika pamoja.
Juzi tulipoteza mama mjamzito, baada kwamba yaumwa atakujifungua, akaenda Port hakuna madawa wala hakuna daktari. Coast General haina daktari, akafia barabarani. Hii ndio hali ya Kenya tunavyotaka ishi, na hao napiga kura.
Mengi yamezungumzwa, lakini mimi nataka madaktari wawe kama mwili mmoja, kama mwili mmoja. Hata wale wa private pia wagome, ili wale wenye mapesa nao wasikie uchungu kama hawa ambao hawana pesa wanavyosikia uchungu na kupata shida katika kutafuta matibabu. Wakiungana madaktari wote wakiwa kitu kimoja, na serikali nayo itasikia na kuweza kuwatimizia mahitaji yao.
Madaktari ni kiungo muhimu katika jamii. Madaktari ndio waliobeba maisha ya wanadamu baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile mlivyotutaka sisi tujiepushe na janga hili la korona kwa kuvaa maski na kwa kufanya mambo mbalimbali, mambo ambayo yametufanya sisi tusiweze hata kuitekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna inavyotakiwa. Halikadhalika, simameni imara, muhakikishe mumeweza kuwaokoa wagonjwa na kifo, na hili litapatikana pale mtakapokuwalipa madaktari mishahara yao na kurudi katika mahospitali na kuweza kuwahudumikia wagonjwa.